Tumefurahi sana leo kama shirika, hii ni mara yetu ya 5 kuwa washindi wa kwanza katika kutayarisha mahesabu kwa kutumia viwango vya kimataifa. Kwa hiyo tumefurahi sana, lakini hii tunasema inamaanisha ni viashiria ambavyo kama shirika ina maana linafuata viwango vinavyotakiwa katika kutayarisha mahesabu, na reflection yake ni kwamba hela za Watanzania ziko salama, na tunawahakikishia Watanzania kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba tunafuata vigezo vinavyotakiwa kutayarisha mahesabu na kwamba hela iko salama, na tutajitahidi. Hii pia inaashiria pia huduma itakuwaje, kwa sababu mahesabu yanaashiria pia huduma. Kwa hiyo tunawaambia Watanzania kwamba huduma itaendelea kuboreshwa na tunaendelea kujipanga ili kuhakikisha kwamba umeme upo wa uhakika. Na pia tunaendelea kuishukuru serikali yetu, imeendelea pia kuwekeza katika miundombinu ya umeme ili umeme uwepo kwa wa uhakika na unaopatikana. Kwa hiyo tumefurahi sana, lakini tunashukuru NBAA, tunashukuru auditors wetu wote pia ambao wote wameshiriki katika kuhakikisha tunapata tuzo hii. Na hamu yetu sisi sasa ni kuendelea kuitunza shirika letu na kila siku liendelee. Na sasa kwanza kikubwa kwamba shirika letu sasa tunapata faida. Kwa hiyo pia ni positive nyingine ambayo tunaifurahia kama shirika, na tumefurahi sana kwa ushindi huu. Ushauri mkubwa ambao naweza kutoa kwa taasisi zingine au mashirika mengine ni kwamba ni kuhakikisha kwamba unakuwa na uongozi bora, na pia kunakuwa na tunasema kuna vitu ambavyo vinaongoza katika kutengeneza mahesabu. Ni kujitahidi kuvifata, vitakupa ushindi huu. Hakuna njia ya mkato ambao unaweza kukuletea hii award au kutengeneza mahesabu katika ubora. Lazima ufate taratibu ili uweze kufikia kwenye award hii.